The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. I told you leo tutakuwa napiga story na Mimi Mars right here, amekuja na ngoma mpya. Mars, inakuaje? You good though?
Fresh fresh kabisa.
Kizazi sana. You look amazing, akili kama imeenda sehemu hivi, eh?
Sana sana. Wewe umenishtua wewe.
Na nini tena?
Kama huko tayari, huko tayari.
Jamani, I'm not ready. Yaani umepiga pamba. Naomba hiyo miwani samani kidogo.
Calm down.
Eh?
Mars bana. Every time, okay sawa. Every time ukija hapa kwenye The Playlist unakuja na ngoma mpya na inakuwa ni ya kizazi sana. By the way, hizo stories zetu mimi tutaongea off the record.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Well, sawa.
You look amazing hata hivyo.
Thank you.
Kuna
Rasta fulani,
mtu anamwambia mimi eti, "Mimi, why are you so beautiful?"
nani huyo?
Sitemi. Alafu mimi kama kakosa jibu.
Ah, nilimwambia kwa nini aseme hivyo.
Kwa nini asiseme?
Kwa nini aseme hivyo?
Kwa nini aseme hivyo?
Aha.
Eh.
Sawa, kuna kitu mimi baadaye nitakisema. By the way, karibu sana.
Ah, asante sana. Nimewamiss sana.
Kama sisi ambavyo tulikumiss kwa sababu last time ulikuja hapa ukatupromise utatoa ngoma. Na tunashukuru kabla huu mwaka kuisha umekuja tena na ngoma nyingine, lakini regardless ukuwa hujatoa ngoma kwa muda fulani, still Papara imekuwa inafanya sawa sana, still Stamani imekuwa inafanya sawa sana, na still ngoma zako zote zimekuwa zinafanya sawa sana, isipokuwa Stamani na Papara ndo zimekuwa kama zinapata mashavu sana, request nyingi sana.
Yes sir. Hey. Oyo. Asante sana.
Sawa, last time ulivyokuja hapa, ile ya kwanza kabisa unakuja kwenye The Playlist ilikuwa ni March 11 mwaka jana 2017, ambapo kipindi hicho ilikuwa umetoa ngoma yako ya Sugar, ambayo hiyo ngoma ilikuwa imepanda kwenye channel yako ya YouTube, ilikuwa ni Februari 23, 2017.
Yes. Yeah.
Na leo ni Agosti 22. Almost kama miezi 18 hivi umefanikiwa kutoa ngoma 5 ndani ya hicho kipindi cha miezi 18. For me naichukulia ni kama major move kwa msanii kama wewe kuweza kutoa ngoma 5 ndani ya huo muda. Lakini pia katika hii hapa safari yako kumekuwa na mambo mengi sana ya.
Thank you.
Again, umekuwa unapata ubalozi, unatokea kwenye shows, machupa yanatokea, vitu vina happen, umekutana na wasanii wakubwa ambao walikuwepo kwenye game kwa muda mrefu na umesha nao stage ndani ya hiyo miezi 18 tu ambayo mimi nimekufahamu kwenye game. Lakini ndani ya hiyo miezi 18 again, kila safari inakuwa na changamoto zake. Kuna katikati hivi kama vitu havikukaa sawa, si ndio?
Kabisa.
Lakini baadaye ukaja ukasema acha niendeleze mpaka leo tumekuja kufikisha idadi ya kuwa na ngoma 5. First of all, kuweza kukutana na changamoto nyingi na kuzikabiri, imekuwa ni kitu gani ambacho kina kudrive mpaka leo umefikisha ngoma 5 ndani ya miezi 18?
Kwa sababu najua ninachotaka kukifanya and I'm not here to play. Nimekuja kufanya mziki na mziki mzuri. So hata vikitokea changamoto nisipozipata inakuwa kidogo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kwangu mimi najua the bigger picture, najua ninachotaka, kwa hiyo hamna kitachoni stop.
Oh yeah.
Yep.
Katika kipindi chote hicho ni somo lipi kubwa ambalo umelipata?
Ooh. Kujiamini.
Oh yeah.
Yeah, kujiamini. Nilikuwa najichukulia poa sana.
Kwa nini unajiunderrate?
Basi tu. Eh.
Kwa nini sasa unajiunderrate?
Sometimes unaona kama hizo changamoto kama nini, yani unabaki da, sasa inakuwaje, kwa nini iko hivi, kwa nini isiwe vile, lakini at the end of the day nikaja kujua jinsi ninavyozidi kwenda hizo sehemu zingine, ninavyozidi kufanya show huko nje na kushare stage na wasanii wakubwa, ni kitu ambacho kimenifundisha kujiamini. Kwa hiyo that's the biggest thing niliojifunza hii miezi 18.
No. Yeah.
Yeah.
Kwako wewe ipi ni satisfaction kubwa sana? Kipi ambacho kinakupa faraja sana katika hicho kipindi chote?
Kuwa stejini.
Oh yeah.
Just being on stage ni amazing sana. Mimi nafurahi.
Connect na mafans.
Yeah, yani da, hamna kitu kinanifurahisha kama hicho. Kuwaona wale watu ambao wanasikiliza muziki wako live. Hamna kitu kinafurahisha. Kama wanafurahi kuniona live, yani mimi nafurahi zaidi kuwaona wao live.
Oh yeah.
Yeah.
Before you go on the stage, kitu gani ambacho wewe unafanya?
Nasali. Yeah.
Hiyo ndo kitu ya kwanza kuliko chochote kile.
Major key kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Ni moment gani ya stage ambayo huwezi kuisahau?
Zote nadhani unajua pale unapoimba afu unabaki da, hapa sasa wataitikia kweli, afu unaweka unasikia watu papara, yani, au Sugar au Dede au Sitamani. Yo, those are memories for life kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani ulienda Gabon na V ilikuwa ni kama birthday yake ya 30 alikuja hapa vi mwenyewe alishare.
Yeah. Yeah.
Hivi ulikuwa una perform that day? Maana niliona ilikuwa ni kuna set ya mziki sana nini, and what was the experience?
No. Ah, ile experience ilikuwa ni nzuri sana. Mi nilikuwa si perform siku hiyo, ilikuwa ni Vanessa ana perform, lakini huwa nikipata nafasi ya kumjoin kwenye vitu kama hivyo namuomba kabisa, kwa sababu najua nitajifunza vitu vingi sana.
Definitely.
And ile show ilikuwa ni amazing sana. Sijaiona kwanza watu wakiperform na orchestra live.
Oh yeah.
So it's so beautiful.
So musical.
Yani it was so nice. Tulienjoy sana na nimejifunza vitu vingi na imenipa ile imenihamasisha, eh? That's the word? Yeah, imenihamasisha kutaka na mimi niweze kwenda huko kufanya show za hivyo na kufanya na orchestra, sio live band tu, lakini kuweza kufika huko mbali because it was very nice na kukutana na watu wengine kule pia tumejifunza vitu vingi, unajua professionalism katika kazi na kadhalika, so nimeshukuru.
Oh yeah. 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 Ile last time ulivyokuja hapo kwenye the playlist kwa mara ya kwanza kabisa kuja kuitambulisha ngoma ya Sugar, ulitangaza kuna collab ambayo ingetoka ya Quick Rocka, of course ikaja ikatoka Down, then ukawa umepromise kwamba ingetoka ya Joh Makini na Bill Nass, na kuna picha niliona huko studio na Bill Nass kwa S2 Keys, lakini hizo ngoma hazijatoka mpaka sasa hivi.
Yeah.
What is happening?
Yani hizo ngoma bado zinafanyia. Personally ya kwangu ambayo naweza nikaongelea ni hiyo ya Billnass kwa sababu ni ya kwangu.
Yeah.
Bado kumekuwa kuna mambo mengi. Hiyo nyimbo tushairudia na kuirudia na kuirudia mpaka sasa hivi tumeona tutafute ingine. Kwa hiyo ni muda tu, tulikuwa busy kidogo hapo kati na yeye mwenyewe yuko busy hapo kati, but soon, yes, hopefully.
Soon.
Kama sio kwenye EP basi tutatoka kabla ya EP, lakini hiyo ya Joh Makini siwezi kujua mpaka kaka atapoamua kuitoa mwenyewe.
Oh yeah, unataka kutoa EP this year?
Yes, in December, Omi.
Oh yeah. EP yako itaitwaje?
Yeah. Nice.
Huh?
Unabidi usubiri sasa, usiwe na papara jamani.
Hivi nadhani hiyo EP na yenyewe inaweza kaa ina mwendelezo wa story ya ngoma zako.
No, kule itakuwa ni tofauti kidogo, lakini kutakuwa ndo collab yangu ya kwanza na Vanessa Mdee.
Oh,
No.
Yeah.
exclusive right here. I like that.
Nice, yes.
Yeah.
I like that. Na Bill Nass pia
Kabisa.
So yeah.
ndani.
Yeah, Billnass pia anaweza kawepo ndani. Bado tunawaza. Yaani nataka hiyo EP tofauti, sio yenye nyimbo zangu mwenyewe bali yenye EP fulani yenye featuring kibao za
Za kutosha.
Okay.
Bongo na za nje.
I like that.
Yeah.
Nje so far umeshapata mtu?
Siwezi kukutajia, alafu uje tena unihukumu nikija tena siku nyingine hapa siko tayari.
But why kwenye Sitamani haijaandikwa pale featuring Young Lunya?
Sawa.
Na Lunya ameonekana kwenye video.
Ipo. Ipo, ipo.
No, on YouTube nimeingia sijaona, nimeona ni Mimi Mars Sitamani. Haijaandikwa featuring, yes.
Really?
Hata kwenye audio pia iko hivyo.
Oh. Watakuwa wamekosea because kwenye video.
Nikaona pia baadhi ya comments kwa mashabiki pia wanauliza why haijaandikwa featuring Lunya.
Oh no, I know it was featuring Lunya, so sijui labda waliokuwa wana upload walikosea.
Okay.
Unajua mimi sifuatilia hayo mambo huko.
Walikosea.
Mimi ni mvivu sana wa social media.
Inabidi uanze kufuatilia sasa.
Oh yeah, unaona kwa kitu kama hicho inabidi.
Yes.
Yeah.
Lakini we ni active sana kwenye Insta story. Sasa sijui Insta story na social media ni uvivu unakuja vipi?
Insta story yani si faster tu shwafu unatoka. Sasa Instagram kwanza kuposti picha mara uedit mara mambo ni mengi sana siwezi.
Okay.
Mambo ni sawa. Kwenye EP yako nimekwambia inawezekana kukawa na story ya ngoma ambayo inahusiana na sana na mahusiano, mapenzi. Kwenye ngoma yako ya Sugar ilikuwa inaonekana kama vile kuna mwana umempata mkasema forever you gonna make it through together, mapenzi moto nini, baadaye mkaenda kwenye Dede mkasema kwamba nishampata, sitaki nimwache, nampa vyote na nipata bana.
Yeah. Yep.
Then again kwenye Sitamani kaja ikaonekana kwamba yule mwenye Sugar na Dede kila kitu kimevurugika, ikaja Papara ikawa inaendeleza story ya Sitamani kwamba huna papara na unasubiri mpaka siku utakapopata mtu. This time again imetoka Kodo, ni kama vile inaijibu Papara kwamba yule ambaye nilikuwa nasema nasubiri sina papara nilishampata. Je, katika hiyo itakayokuja itakuwa ni labda title yake inaweza ikaitwa Destiny, I don't know. I don't know kama naipatia picha.
Jamani. Ui.
Itatangazwa ndoa kwenye hiyo next record.
Jamani ndoa saizi jamani.
It's like a series fulani hivi.
Yeah, lakini tunajaribu si unajua tena mfumo wa real life, tunajaribu kuwapa watu ambao wana situations ambazo zinaendelea, unajua, and most of watu wanadhanigi kwamba sijui ukiwa msanii upitii hivi vitu nini. So basically mimi ninachojaribu kuwaonyesha ni kwamba mtu kama mimi, hata kama ni kioo cha jamii, napitia hivi vitu kama wewe unaoniangalia, unanifollow, unaonipenda. So ni kuconnect na wao zaidi. Kwa sometimes story inaweza kuwa hainihusu mimi but wao wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Ni 100% ina relate na wewe mwenyewe, inahusiana na wewe mwenyewe.
Hii nyimbo sasa hivi hapana.
No, ngoma zako hizo ambazo nimemention.
Ngoma zangu yes, ngoma zangu za nyuma yes. Ngoma zangu za nyuma hapana.
Iya sasa hivi hamna mwana. Who is that lucky guy anyway?
Amna.
Kodo.
Who's that lucky guy?
Hamna, ndo nakwambia sasa hivi hairelate na mimi kabisa. Yani maanake watu waliniambia, "Ah, we kila siku unaimba heartbreak, heartbreak, heartbreak. Wewe utakuwa ni mtu aina gani kila siku unaumiza?" Nikasema basi acha nibadili.
Wasikuzoe kwenye kuumizwa.
Nikasema acha basi, let's up the game, tubadilishe kidogo.
Na okay, sawa.
Yeah.
Tukirudi on YouTube, ulianza na Sugar. By the way, hii ni ngoma yako ya tano, right? Ulianza na Sugar, ukaja na Dede, ukaja na Sitamani, ukaja na Papara, this time ni Kodo.
Sitamani.
Lakini tukiangalia mwendelezo wa Sugar, Sugar ilianza vizuri, by the way, ulipokelewa vizuri baada ya video yako ya kwanza ya Sugar kuwa na views mpaka 500,000, na lakini ikaja Dede ikaenda down, ikawa na views mpaka 400,000. So views kama 100,000 wakawa wamepungua. Tukaja this time kwenye Sitamani pia ikawa imedrop pia, ikaja na 300,000. Lakini pia kwenye Papara ikaja ikadrop kabisa, imekuja na 195,000. Why video zako zimekuwa sasa hivi zinaendelea kudrop badala ya kupanda? So tutegemee baada ya Sugar kuwa 500,000, I mean Dede ingeenda ingepanda ingepanda ingepanda.
Yeah. I think 'cause Sugar kila mtu alikuwa na curious, anataka kuona huyu naye nani, anafanya nini, anaweza nini, and then after that nadhani ni watu ambao wale that were interested, the real supporters.
No, yes. Yeah.
Unajua, kwa unavyosema zinashuka, so sijui wanashuka, sijui wanaongezeka, sielewi, sijui hawana bando, sijui.
Au promo pia labda iko down ya video zako.
Yeah, labda promo as well ya video, like sina team kubwa sana ya kusema ambao watakuwa na push kila siku watu kuangalia video.
Okay.
I just napambana na mimi na pages zangu au fan pages waliofungua wachache, so tunajaribu kufanya tunachoweza kukifanya, kupush na kuweza kuonekana.
Oh yes.
So yeah, and labda hata nilitoa kwenye muda ambao watu wengine walikuwa na nyimbo zao, so kuna mambo mengi siwezi kujua.
Okay. Sawa. Kuna some comments pia ambazo nimeziona on YouTube, watu wanadhani labda baadaye tutakuja kusikia two dadas, Vanessa pamoja na Mimi Mars, ikiwa kama groove.
Yeah.
So unaweza ukawaambia pia wao labda kuna mipango mbele kwamba baadaye tunaweza tukasikia group ya Vanessa na Mimi, au bado kila mtu ataendelea kufanya kazi as a solo?
Kila mtu ataendelea kufanya kazi yake as a solo artist because tukisema tutengeneze hilo group sasa hivi, yani nitaona kama nimekatishwa safari yangu fupi.
Oh yeah?
Yeah, I want to go through the struggle. Yani I want to go through it ili ni appreciate zaidi na niwe na kumbukumbu kubwa hata ya kuweza kueleza baadaye, ya kuweza kumsaidia mtu mwingine, because automatically tukitengeneza hiyo group, automatically nitakuwa mkubwa kwa sababu ya Vanessa.
Oh yes, that's right.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo hata nikiitwa kwenye sehemu kuweza kuongea na mtu kumencourage, labda oh, tueleze safari yako ilikuwaje, nitamueleza nini?
Nilitoa Sugar nikaja Dede, Sitamani.
Nikabebwa. No, so hamna kitu kama hicho. Collaboration, yes. Kufanya kazi pamoja, yes, but group, no.
Na okay, sawa.
Yeah.
Umekuwa moja kati ya wasanii ambao wamezunguka karibu tour zote za In Love and Money, na ni tour ambayo amefanya Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake.
Yeah.
So wewe experience gani ambayo umeipata kwenye In Love and Money baada ya kuzunguka mikoa kadhaa ambao umekuwa nao In Love and Money, na Vanessa ni dada yako? So as Mimi umejipangaje pia, labda umeshapata experience, right? Lakini umejipangaje pia kuweza kurudi wewe kama wewe, kusimama na tour zako wewe kama wewe, kama ambavyo ameifanya Vanessa, though ameifanya na mtu wake?
Yeah. Kwanza nawapa hongera kabisa, nawaambia mpaka leo wametisha because nilikuwepo pale na wote waliokuwepo, Lil Ommy alikuwepo pia, so ni safari ambayo sio ya kitoto.
Mtwara.
Mambo ni mengi, watu mnagombana, mnapatana, mnakasirikiana, mnalia, it's very emotional. Sio kazi rahisi kama mtu anavyoona mmepanda tu pale stejini wanaona hey.
Yes, yeah.
It's not that easy.
Kabla it's not kabisa.
Yeah, kabisa.
Hata hapo backstage yenyewe kuna vitu vinatokea, lakini mtu ukipanda tu stejini you need to get your stuff together.
Kabisa.
But imenifunza kwamba sio rahisi and inahitaji kazi kubwa, inahitaji nguvu kubwa na inahitaji pesa nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah, kabisa.
Pesa nyingi sana.
Sana.
Challenges nimekutana nazo nyingi by the way, hasa kwenye tour ya Arusha.
Sana.
Tunaona vitu vingi vimetokea. So hiyo hapo imejikujenga.
Arusha ni kwamba tuliwaruhusu kuiona au ilikuwa kubwa sana mpaka ikaonekana, lakini hiyo struggle ilikuwepo katika mikoa yote. Ilikuwa sio rahisi kabisa.
Okay.
Sema ya Arusha ndo ilikuwa mwake mwake. Sijui kwa sababu nyumbani, sielewi. But yeah.
Na ukapata kitu lakini cha kujifunza na kujua next time Mimi akisimama kama yeye kwenye kuandaa tour zake, unajua kabisa saizi step, yes kabisa.
Yeah. Yeah. Cha kufanya, yeah, definitely. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mwake mwake.
Mwake mwake.
Hatari sana. Sawa, hivi V alimpeleka Jux nyumbani eh?
Kwani unanifanyia hivi lakini
Arusha. Ndio nilikuwa nakuja hapo kwa sababu nimesema nyumbani Arusha pa.
nyumbani alikuja, si alikuwepo Arusha?
Eh. Lakini nyumbani alienda na nini?
Siwezi kujua, mimi sikuwa nao.
We of course ulikuwa uko Mwanza, then ukaja like the following day.
Yeah,
Yeah. Wewe ulimpeleka nani? Mama alikwambia nini kwanza?
Mamangu mie? Akaniambia baki hivyo hivyo kwanza, usiwe na papara mwanangu. Kwa hiyo ni sawa, nasikiliza maneno yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyways, guys, we're coming back now. Mimi Mars right here. Do not go nowhere.
The Playlist.